Mambo vipi? Karibu tena kwa Majambi Viwanjani, siku nyingine nzuri tena ambapo nitakuletea mchakato mzima, ambapo jana kulikuwa na mechi mbili kubwa ambapo zilikuwa ni timu ya Manchester ikicheza na timu ya West Ham, ambapo walitoka 1-1, yani bao 1-1, hiyo ni sare yani, ushaona bana. Na alafu kulikuwa na mechi nyingine nzima, yani mechi kubwa ambayo ilikuwa inapigwa kubwa kabisa duniani, ambayo tukizungumzia kubwa ilikuwa ni mechi baina ya Liverpool na timu ya Chelsea, ushaona bana, ambapo ilikuwa ni mechi ambapo ilikuwa itaamua kama Chelsea wataqualify kwenda zile Champions League, lakini kwa mpigo walikatizwa zile, yani waliwekewa break, ushaona bana, za kusonga mbele, manake walipigwa magoli 5-3 na timu ya Liverpool, ushaona bana. Aya, manake jana ilikuwa ni siku ya kuchukua ule ushindi wa kile kikombe cha EPL, ushaona. So wajamaa walijitahidi bana, ilikuwa ni unafunga nafunga, unafunga nafunga. Ya mwisho wa siku wale wana Liverpool waliibuka na ushindi wa magoli 5-3. So swali limebaki kwa wana Chelsea, je, wataibuka kuwa zile nne bora ambapo zitakuwa zikipiga kule Champions League? So wana mtihani, manake mechi yao ya mwisho watakuwa wakipiga baina ya timu ya Wolverhampton, ushaona bana, timu moja balaa sana siku hizi inatisha kwa kishenzi, manake iko pale sijui namba 6 ama 7 pale, timu ambayo inatisha sana. So kama watashinda ile game itakuwa ni vyema sana, manake watakuwa wanazama ndani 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 ya zile Champions League. Lakini kama itakuwa ni kuboronga ama wa draw, na kule pia Manchester wapige bonge la draw, itakuwa shida bana, itakuwa shida manake sasa kama Manchester wata draw, hiyo ni kumaanisha sasa Chelsea wataonea zile Champions League kwa dirisha, wataionea kwa dirisha ndo ile, lakini sasa itakuwa ni vigumu kwao tena kuingia. So kama watataka kucheza Champions League kwa mpigo Chelsea, ni lazima washinde game yao ya mwisho ambapo watacheza na Wolverhampton. So ni bonge la mechi, I think watakuwa nyumbani, lakini sasa ni lazima wajitahidi. Manake jana tumeona wakifungwa magoli, ama wakifungwa magoli ya kizembe kisema, naweza sema ni ya kizembe kizembe, manake ile defensive ni lazima, kama Chelsea watataka kushinda ligi msimu ujao, wajitahidi sana na wanunue wachezaji wengine wako na tajriba ya kufanya ile defense isimame kidete, ushaona bana. Manake wale walio pale, wale mabeki wao wanavuja sana, yani wale wanavuja sana. So kwa mpango mzima Chelsea waligarangwa magoli 5-3 na timu ya Liverpool. So mpangoni ni kusema ni kama Manchester imeamua kuzama ndani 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 kabisa, manake tunavyosema sasa hivi wako namba 3 kwa mpigo, yani wajua wana alama 63, na Chelsea wana alama 63, lakini Manchester wako na magoli mengi, manake Manchester ni kama wako na magoli 28 na mwana Chelsea ako na magoli 15, ushaona bana ya kumhesabia. So ni pigo tena sana, ni pigo tena sana, manake walikuwa wanadhania kama jana wangetoka draw ingekuwa ni bora sana, ushaona sasa. Lakini ikakuwa ndo hivyo sasa, hiyo ndo kandanda, manake leo utashinda, kesho utashindwa, lakini mwisho wa siku ni lazima ukubali. Lakini wamechapwa kichapo cha umbwa msikitini wanavyosemanga. Chelsea ilipigwa kichapo cha umbwa msikitini wanavyosemanga, lakini mwisho wa siku wako na game moja imebakia. Wacha tuone venye itakuwa. Uzuri wa hapa, kama watashinda ile game, manake Manchester watakuwa wakisipiga na timu ya Leicester pia ambayo inauania kwenda ile Champions League. Kama mwana Chelsea atashinda game yake itakuwa ni vyema sana, manake itakuwa inaashiria kwamba atacheza zile Champions League na atakuwa amejaa ndani ya zile nne bora za EPL. Ushaona bana? Yep, so mpango mzima huo ulipigwa hapo siku ya jana. Nikaamua nikuletea matokeo kwa moja kwa moja kwa kutoka Majambi Viwanjani. Tukiangalia timu ya Manchester imekuwa ikitetea ile nafasi yake ya kumaliza nne bora, ushaona bana, na ni timu ambayo imeimarika hivi majuzi, tumeona imeimarika kusema kweli, ile defend yao wamenunua imeimarika na wamejitahidi, manake kama sisi si zile kutoka sare sare, wamepiga, I think wamepiga sare 12.
Wale jamaa wangekuwa hata wangekuwa na uania, wangekuwa ndani ya zile nne bora ndani. Na ni kama ni timu ambayo itatisha msimu ujao, manake wamejipanga mzima mzima, na tutakuwa tukiangalia venye timu zimejipanga, manake tunajua kuna timu mingi zimejipanga, lakini kwa Chelsea mimi sioni pale. Kwanza ule mlinda lango wao ni mtu ambaye anaboronga, maana nimeona jana free kick imepigwa ikaenda ndani bila hata yeye kuruka kidogo. So ni kumaanisha huyu kipa hapana. Kama wanataka kuwania ile taji la Uingereza ni lazima watafute kipa ambaye amemakinika kabisa. Ushaona kwanza? Na watafute madefenders ambao wako na uwezo wa kukabiliana na wale washambulizi wa ile timu zile ligi ya EPL. Maanake EPL iko na ma strikers ambao ni wazuri na wako na mwendo kazi sana. So kama wewe ni defender na unalalalala, utakiona cha mtema kuni. Maanake kama jana kina Zuma na kina Rudiger na Azpilicueta wamekipata cha mtema kuni. Maanake walikuwa wanapelekwa hunyo kwa hunyo na mtu anaitwa Mohamed Salah, na huku mzee mzima kabisa yani Sadio Mane alikuwa anawapeleka, manake yule jamaa ni baraa, yule jamaa ni mmoja balaa. Ushaona bana. So ni mpangoni. So kama wao jamaa hata Chelsea itapenda kuwania zile mataji msimu ujao, ni lazima wahakikishe ile ulinzi wao uko umesimama kidete. Manake ni kama tunaona ile defend imeboronga sana, manake imeconcede goals mingi. Huwezi kuniambia timu itafunga magoli 15. So ni lazima mnafunga magoli lakini mnalipa yale mnadaiwa, ushaona. So kwa mpango mzima wacha tuone itakuwa vipi, manake ni kama I think Saturday watakuwa wanasipiga na timu ya Wolverhampton. Wolverhampton watakuwa wanasipiga na timu ya Chelsea. So ile ndio game itaamua kama watashinda poa, wakipigwa wasahau Champions League, ngojee msimu ujao huko. Kama si hivyo wakipigwa na sasa wajitahidi waende wapige ile Bayern Munich, na kama wanaweza washinde kile kikombe ndo wakuwe wako na ile uhuru wa kucheza Champions League, lakini bila hivyo wasahau kabisa mambo ya kucheza Champions League msimu ujao kama watapigwa na timu ya Wolverhampton. So pangoni hapa najua mafans wa Manchester wana furaha sana. Juzi tumeona Arsenal nayo imekarangwa bao 1-0 na timu ya Aston Villa ambayo inauania kubaki kwenye ligi. Ushaona bana, ile timu ya Aston Villa inawania kubaki kwenye ligi. So juzi ilipata ushindi mkubwa sana nyumbani wakipiga na timu ya Arsenal. Arsenal ikafungwa goli 1. Na wajua kucheza na zile timu ambazo ziko chini ni balaa sana, maanake huwa zinajua kubana na alafu ikipata goli moja ni kama tu imepiga magoli 10. So Aston Villa itakuwa naye ikigarazana nyumbani. Away watakuwa zanaspiga wakiwania kubaki kwenye ligi. Acha tuone mambo itakuwa vipi, manake kuna game mingi pia zitakuwa zikipigwa, na pia Chelsea bado wanaangalia ile finali yao na Arsenal. Mpigo, mambo yako mengi. Wakitoka kwa finali pia watakuwa wanakaribishwa na timu ya Bayern Munich kucheza zile returns za Champions League. Tunajua first leg walicheza nyumbani na timu ya Bayern Munich wakapigwa magoli 3-0. So hatuwezi jua kule kitatendeka vipi, maanake tushaona timu zimepigwa na zinaenda zinabadilisha yale matokeo. Kama itabadilisha sawa, lakini cha msingi hapa ni washinde mechi yao ya kwanza ile watacheza kesho na timu ya Wolverhampton. Sina la budi wala kukuaga na nikwambia kaa ndani ya Majambi Viwanjani, ndio muda wa mikeka ukifika tukuoneshe pa kuweka mkeka wako. Tukutane baadaye viwanjani. Bye bye.